What is up, good, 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 good people? Naitwa Eunice, karibu kwenye channel ya Maisha ya Chuo, tunapoongelea mambo yote kuhusu chuo, pesa, mambo ya jinsi gani unaweza kufanikiwa chuoni, jinsi gani ya ukiwa chuoni unaweza kufaulu vizuri, yani mambo yote kuhusu chuo tunaongelea kwenye channel hii. Kama huja subscribe, please subscribe. Na leo kwenye video ya leo naenda kuongelea kuhusu scholarship ya wale ambao wameanza mwaka wa masomo 2022 mpaka 2023. Inatolewa na Help to Help na wanakulipia kuanzia semester ya pili. Kwa hiyo wanaanza kulipa March mwakani 2023. So sikiliza video nzima ili ujue vigezo gani unatakiwa uwe navyo ili upate scholarship, na wanalipia vitu gani na vyuo gani vinahitajika uwe mwanafunzi wa chuo gani ili upate na kadhalika na kadhalika. Vigezo vyote utavisikia kwenye video hii. Karibu. Kama uko mwaka wa kwanza wa masomo, mwaka wako wa kwanza wa masomo ambao ni mwaka 2022 mpaka 2023 na uko semester yako ya kwanza chuoni, Help to Help wametoa nafasi ya ufadhili scholarship wa masomo ambao wanaanza kulipia second semester. Kwa hiyo wewe umejilipia first semester, second semester ambayo inaanza March 2023 wao ndo wataanza kulipia. Kwa hiyo kama ni uko first year, hii ni fursa kwako, na vigezo vyao ni wanataka uwe Mtanzania, hicho cha kwanza, uwe na miaka 18 mpaka 30, yani uwe mwanachuo ambaye una miaka 18 mpaka 30, uwe kwenye course labda unasomea certificate, diploma au bachelor kwenye vyuo vifuatavyo: Bulongwa Health Science Institute, uwe kwenye chuo cha Kampala International University cha Tanzania. Ila wanafunzi ambao wako Kampala ambao wanachukua Bachelor of Medicine and Health wasi apply scholarship, ila kozi nyingine unaweza ku apply. Kama uko chuo cha Kilimanjaro Christian Medical University College ambao wako Moshi Campus, na wale ambao tu wanachukua diploma ndio unaweza uka apply. Kwa wale ambao wanasoma Mbeya University of Science and Technology, Mbeya Campus pekee unaweza uka apply kwenye hii scholarship. Kwa wale ambao walioko NLab Innovation Academy lakini ni wana chuo wa kike wa NLab, unaweza uka apply. Kwenye vyuo vingine, yani hivi vigezo navitaja viende kama ninavyovitaja. Kwenye vyuo vingine unaweza ku-apply wanaume, lakini kwenye NLab wa apply wanawake. Kwenye Mbeya University, Mbeya Campus peke yake. Kwenye Kilimanjaro, Mbeya Campus na wawe diploma. Hivyo kwenye Kampala wale ambao wanasoma medicine na health wasi apply. Haya, kwenye Sokoine University of Agriculture kama unasoma chuo hiki unaweza uka-apply. Kama unasoma University of Dar es Salaam lakini Mwalimu Nyerere Campus unaweza uka-apply. Na kama unasoma University of Dodoma, uko mwaka wako wa kwanza University of Dodoma, Dodoma Campus unaweza uka-apply. So hivyo ni vigezo na vyuo ambavyo vinachukuliwa kwenye hii scholarship. Kama umefikia vigezo hivyo, apply kwa ajili ya huu ufadhili, right? Okay, ikija kwenye hivyo ni vigezo vya vyuo ambavyo vinaweza vika-apply. Ikija kwenye vigezo vya academic, yani kwamba kimasomo ulikuwaje kitaaluma. Sasa kama ulikuwa na grades nzuri sekondari unaweza uka-apply. Kwa wanaosoma degree unatakiwa uwe ulipata division 1, division 2 au division 3 kwenye cheti chako cha form 6. Kama una division 1, division 2, division 3 kwenye cheti chako cha form 6 na unasoma degree, bachelor's degree, wewe ni mwanafunzi wa degree kwenye vyuo vile nilivyovitaja, unaweza uka-apply kwenye scholarship. Kwa ambao wanasoma certificate na diploma ni lazima uwe na ulipata division 1, division 2, division 3 au division 4 kwenye cheti chako cha form 4. Kwa hiyo kwa ambao wanachukua diploma na certificate unaweza kuwa mpaka umepata division 4 unaweza uka-apply kwenye form 4 yako. Na kwa ambao wanachukua degree unatakiwa uwe umesha division 3 kwenye cheti chako cha form 6. Hivyo ndio vigezo vya academic ambavyo wanavichukua. Hii application ya hii ufadhili, mwisho wa kuapply ni tarehe 30 mwezi wa 11 ndio mwisho wa kuapply. Nitaweka link ya kuapplyia kwenye comments na kwenye description box. Ukiangalia tu kwenye comment utaona nimeweka link ya sehemu ya kuapplyia. Na application process yao ni unajaza fomu, ukijaza hiyo fomu wao watakujibu kama unaweza uka-apply sasa. Unaweza uka-apply sasa kuomba huo ufadhili wa masomo. Yaani wewe utaandika, utajibu maswali yao wanaouliza yote, alafu wao watapitia, wataona kama umefikisha vigezo vyao wanaovitaka, alafu ndo watakutumia fomu ya kutuma Maombi sasa kamili, wana selection process, lakini application ni bure kabisa, usimlipe mtu yoyote kwa ajili ya kufanya hii application, ni bure application form. So ukishajaza hiyo fomu ambayo ni bure kabisa kujaza jamani, ukishajaza wao ndo watakujibu kwamba okay, next step ya kufanya baada ya hapa ni ipi, ndo utafanya linalofuatia, right? So kwenye hii ufadhili wao wanakulipia tuition fees, wanakulipia hiyo ada ya masomo tuition fees, wanakulipia medical insurance, mambo ya afya wanakulipia, lakini pia wanakulipia examination fee na registration fee unapofanya registration. Kwa hiyo unalipiwa tuition fee, medical, registration na examination. Swala la chakula nini, hii scholarship hawakulipii, ila wanakulipia tuition fees ambayo ni jambo kubwa sana. So jambo lingine la kuangalia kwenye hii scholarship ni kozi ambazo unaweza ukaapplyia. Nilisema vyuo ambazo vinatakiwa uwe unasoma hapo ili uapply, lakini mbali na vyuo kuna kozi ambazo ndo inabidi uwe unasoma kozi hizo ili kukubalika au ili kuapply kwenye scholarship, ndo kozi ambazo wao wanazifadhili. Okay, so kozi ambazo wanazifadhili kwa first year wa mwaka 2022 mpaka 2023, kwa wale wanaosoma degree, uwe unasoma Bachelor in Aquatic Sciences and Fisheries, Bachelor in Business Administration in Accounting and Finance, Bachelor in Rural Development, Bachelor of Arts in Archaeology and Geography, Bachelor of Arts in Business Administration, Bachelor of Arts in Economics, Bachelor of Arts in English, Bachelor of Arts in Geography and Environmental Studies, Bachelor of Arts in Journalism and Mass Communication, Bachelor of Arts in Political Science and Public Administration, Bachelor of Arts in Public Relations and Advertising, Bachelor of Commerce in Accounting, Bachelor of Commerce in Finance, Bachelor of Commerce in International Business, Bachelor of Dental Surgery, Bachelor of Education in Psychology, Bachelor of Laboratory Sciences and Technology, Bachelor of Laws, Bachelor of Medicine, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, Bachelor of Pharmacy, Bachelor of Science in Agribusiness and Agricultural Economics, Bachelor of Science in Agricultural Engineering, Bachelor of Science in Agricultural Technology, Bachelor of Science in Applied Geology, Bachelor of Science in Aquaculture and Aquatic Sciences, Bachelor of Science in Biotechnology and Laboratory Science, Bachelor of Science in Chemical and Process Engineering, Bachelor of Science in Chemistry, Bachelor of Science in Civil Engineering, uwe unasoma Bachelor of Science in Computer and Information Security, Bachelor of Science in Computer Engineering, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Cybersecurity and Digital Forensics Engineering, Bachelor of Science in Education with Chemistry and Biology, Bachelor of Science in Education with Chemistry and Mathematics, Bachelor of Science with Education, Agricultural Science and Biology, hiyo education yake, Bachelor of Science in Education ikiwa inahusu Physics and Mathematics, Bachelor of Science in Education ikiwa inahusu Information Technology and Mathematics, Bachelor of Science in Electrical Engineering, Bachelor of Science in Environmental Engineering, Bachelor of Science in Food Science and Technology, Bachelor of Science in Forestry, Bachelor of Science in Health Laboratory Sciences, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Science in Mechanical Engineering, Bachelor of Science in Medical Laboratory, Bachelor of Science in Metallurgy and Mineral Processing Engineering, Bachelor of Science in Mining Engineering, Bachelor of Science in Molecular Biology and Biotechnology, Bachelor of Science in Multimedia Technology and Animation, Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Quantity Surveying, Bachelor of Science in Range Management, Bachelor of Science in Telecommunication Engineering. Nimesoma bachelor nyingi mpaka naanza kusema bachelor. Anyway, in Telecommunications Engineering, Bachelor of Science in Wildlife Management. Kama unasoma Bachelor of Social Work, Bachelor of Technology in Architecture and Bachelor of Veterinary Medicine. Hizo ndo kozi ambazo unaweza kuapply. So kama unasoma kozi hizo kwenye vyuo vile nilivyovitaja na una vigezo vile vya kitaaluma kwamba ulipata division 1, 2 na 3 hivyo, apply. Right? Kwa wale ambao wako diploma, wameingia first year diploma, kama unasoma diploma in biomedical equipment engineering, diploma in business administration, diploma in business administration, imerudiwa tena, diploma in civil and building engineering, diploma in civil engineering, diploma in clinical Dentistry, diploma in clinical medicine, diploma in computer science, diploma in electrical and electronic engineering, diploma in electronics and telecommunication engineering, diploma in food science and technology, diploma in information and communication technology, diploma in laboratory science and technology, diploma in mechanical engineering, diploma in mining engineering, diploma in nursing, diploma in nursing and midwifery, diploma in occupational therapy, diploma in occupational therapy. Kama unasoma kozi hizo diploma na ndio umeingia first year, unaweza pia uka-apply kwa vile vyuo nilivyovitaja, right? Unaweza uka-apply kwa ajili ya huu ufadhili, hii scholarship inayotolewa na Help to Help, right? Jambo la mwisho, kama unahitaji habari zaidi kuhusiana na hii scholarship ambayo wanaanza kukulipia kwenye second semester ya mwaka 2023, ya March 2023, unaweza ukapiga namba 0783 11 31 62. Nirudie tena, unaweza ukapiga kama unataka maswali zaidi au una challenge kwenye kuapply nini, unaweza ukapiga 0783 11 31 31 62, 0783 11 31 62, kuanzia saa 2 mpaka saa 11 Jumatatu mpaka Jumatano, kuwauliza maswali yoyote ulio nayo. So yeah, kumbuka deadline ni Novemba 30 mwaka huu, ila wanaanza kulipia second semester March 2023. Naweka link ya kuapply tena kwenye comments. Nenda ka apply kama unafikia vigezo upate ufadhili huo wa masomo. So yeah, asante kwa kuangalia video hii. Na all the best kwenye application kwa wale ambao wana apply, wamefikia vigezo na wana apply hiyo scholarship. And yeah, kwa heri. Oh, kwa wale ambao hawajafikia vigezo na labda kozi ambayo unasoma haijatajwa, unaweza ukawatumia ambao wanasoma ile kozi, right? Maanake maisha ni kusaidiana. So yeah, sasa hivi kwa heri.